Wakati huu kumekuwa na mavuguvugu mengi yanayoendelea katika mataifa ya Kiarabu, lakini ni mavuguvugu ya kivita ambayo wakati huu huwa yanatekelezwa na Israel na ni kupitia mgongo pia wa mataifa magharibi, hasa Marekani. Katika siku za hivi karibuni, waziri mkuu wa Israel alitangaza kwamba anataka kuifanya Israel kuwa kubwa, na katika ukubwa wa Israel lazima yachukuliwe baadhi ya maeneo ya nchi. Baadhi ya maeneo hayo yanatajwa ni pamoja na Palestina yenyewe, lakini pia Misri, lakini pia Saudi Arabia, lakini na hata katika eneo la Jordan, miongoni mwa maeneo katika Mashariki ya Kati. Lakini wiki hii kumekuwa na mashambulizi yaliyofanywa na Israel huko Qatar, moja kati ya mataifa ya Kiarabu yaliyokuwa yanapambana kuhakikisha vita kati ya Israel na Palestina vinaisha, hasa katika eneo la ukanda wa Gaza. Lakini ikatokea mashambulizi makubwa yakafanywa na Israel katika taifa hilo la Qatar. Watumiaji wa mitandao ya kijamii ya Kiarabu wamekuwa na hasira. Sasa wanaulizana, je, ni taifa gani linalofuata? Ni Misri, ni Saudia ama ni Uturuki katika eneo la Mashariki ya Kati ambalo Israel itaweza kufanya mashambulizi? Watumiaji mbalimbali wa mitandao ya kijamii ya Kiarabu wameonyesha hasira zao juu ya shambulio la Israel dhidi ya Qatar, ambapo liliwalenga viongozi wakuu wa Hamas na kuzua swali la ni nchi gani inaweza kuwa shabaha inayofuata ya mashambulizi ya Israel. Baadhi yao wameitaja Misri, Saudia na Uturuki. Baadhi ya watumiaji pia walizinyoshea kidole cha lawama Marekani na Uingereza, wakizituhumu kuhusika na shambulio hilo na kutaka nchi za Ghuba za Uajemi na ulimwengu wa Kiarabu zichukue hatua za pamoja ili kuzuia Israel kufanya mashambulizi hayo. Iran imetoa msimamo wa namna gani ya kufanya, ikieleza mataifa mengine katika eneo hilo la Ghuba kuhakikisha kwamba wanaungana pamoja katika mapambano dhidi ya Israel. Sasa swali ni je, lengo linalofuata ni nchi gani? Watumiaji wengi wa mitandao ya kijamii wanaamini kuwa shambulio la Doha lilikuwa ni ujumbe wa waziwazi wa Israel kwamba inaweza kulenga nchi zingine za Kiarabu, haswa Misri. Kiongozi wa upinzani nchini Misri, Tarek Habib, hakuondoa uwezekano wa Israel kushambulia Riyadh au Cairo, akisema hii ni rahisi zaidi kuliko inavyoonekana. Pia aliwataka wafuasi wa rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi kuelewa kwamba nchi hiyo iko hatarini. Israel imesema waziwazi kwamba hakuna kinga kwa viongozi wa Hamas popote pale, asema mwandishi wa habari na mtafiti wa Misri Rania Badawi, akionya kwamba hii ina maana kwamba kukaribisha wajumbe hao si hatari ya kisiasa tena, bali tishio la moja kwa moja kwa usalama wa mataifa hayo. Akaongeza, wale wanaosema Misri si Qatar na Israel haitathubutu kufanya jambo kama hilo ni sahihi kimantiki, lakini wanapuuza ukweli kwamba ukweli wa leo umepinga mantiki na kwamba kile ambacho hakikuwezekana jana kinatokea kila siku mbele ya macho yetu. Mtumiaji mwingine wa mtandao wa kijamii huko Jordan aliandika kwamba baada ya shambulio la Doha macho yote yataelekezwa huko Misri, lakini pia akionya kwamba mradi wa Kizayuni na Marekani hauna mipaka. Usaliti, kuzingirwa, kulipua mabomu wanaiweka Mashariki ya Kati katika moto na udhalilishaji hatua kwa hatua. Aliongeza akieleza kwamba yeyote anayejiona yuko salama leo atakuwa shabaha kesho. Wakati huo huo, Khaled Faridi Salam alipendekeza katika chapisho la Facebook kwamba Uturuki inaweza pia kuwa shabaha inayowezekana kutokana na hatua za hivi karibuni katika eneo hilo. Alibainisha kuwa upande wa Misri ndio nyeti zaidi kwa sababu ikiwa ni pamoja na nchi hiyo kuwa miongoni mwa maeneo yenye migogoro na inakabiliwa na mgogoro mkubwa wa kiuchumi. Mchambuzi wa kisiasa wa Kuwait Mohamed Hayef Al-Mutair alisema kuwa Israel haitaki amani wala mazungumzo, bali inataka kulazimisha utawala juu ya ulimwengu wote wa Kiarabu, na ametoa wito kwa nchi ambazo zimerekebisha uhusiano wao na Israel kuangalia upya msimamo wao. Kundi la Omanis Against Normalization Relation with Israel katika mtandao wa kijamii wa X liliandika katika ujumbe kwa wafuasi wake zaidi ya 112,000 jana kwamba Tunisia leo Doha na kesho nchi yangu na nchi yako, limeeleza. Hata hivyo, Marekani inatajwa ndio mtoaji wa ruhusa wa mashambulizi yanayofanywa na Israel. Watumiaji wengi wameonyesha jukumu la Marekani na Uingereza na vilevile ushirikiano wa serikali za Kiarabu katika shambulio hili la anga. Wachambuzi wengine wa mambo wanasema kuwa Marekani imeonyesha taa ya kijani kwa shambulio hilo kufanyika.
Wanadai kwamba rais wa Marekani Donald Trump akiwa ameshikilia sanduku lililojaa pesa kutoka nchi za Ghuba za Uajemi akiagana na Amiri wa Qatar, rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu, mrithi wa kifalme wa Saudi Arabia, ambao wameonyeshwa kwa nguo zao za ndani na kupanda ndege, walipigwa kwa pesa zao wenyewe, wanasema wachambuzi wa mambo. Hata hivyo, wengine kutoka Oman wanaeleza kwamba ikiwa nchi za Ghuba hazitaungana katika kutangaza waziwazi vita dhidi ya Wazayuni na kukata uhusiano wao na Marekani, hakuna jibu lingine litakuwa la thamani zaidi ya kushambuliwa. Baadhi ya wakosoaji wanasema kwamba uwepo wa kambi za kijeshi za Marekani nchini Qatar, wanasema kuwa kambi hizo ni vituo vya uchokozi wa vita, huku wengine wakisisitiza kambi hizo zipo tu kwa ajili ya kuilinda Israel na si vinginevyo. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu.